Nadhani hakuwa na communication nzuri kwanza na DJ wake, hakuwa na communication nzuri na watu ambao anamewashirikisha kwenye jukwaa moja. Kwa kuna muda alikuwa anamwambia Seven ili apige ngoma, alikuwa anataka airudiwe ile ngoma ya Yanga. Seven anapiga tabulele, wewe Seven kata mara mbili mara tatu. Sasa ile inakuonyesha kama haukuwa organized vizuri. Lakini second, niliona kama communication yake kati ya yeye na wasanii, Rayvanny anazungumza hivi anazungumza hivi, yani kama wanapishana. So ile inakutoa kwenye mchezo kama ni msanii mkubwa kama Harmonize. Yes.
Na watu walitegemea ataingia kwa design ya tofauti tofauti ya vile ambavyo ameingia kama mchezaji.
Ameingia nomo kabisa, kaingia ni kama tu Dulla Makabila. Yaani uingiaji wa Harmonize na Dulla Makabila utofauti ulikuwa kidogo tu. Harmonize alikuwa na madensa wengi, Dulla alikuwa anaingia yeye mwenyewe kama mtu asike, lakini same same. Kwa show kama vile ndio maana unaona mtu kama Diamond Platnumz alitoa mguu, kwa sababu Diamond anataka alipwe vizuri, aandae kitu kizuri, akifika pale ashambulie vizuri. Umeona bana, Diamond alikuwa anataka kushuka pale na helikopta mbili. Maana helikopta moja inashusha madensa, moja inashuka yeye. Sasa ingewezekanaje? Ingewezekanaje kwa malipo haya ambayo amelipwa, wanalipwa wasanii wengine? Ndio maana mwisho wa siku biashara ikawa ngumu, ikashindikana. Zikawa helikopta mbili pale. Umeona bana, helikopta ambayo inaweza kubeba madensa 9, helikopta kubeba watu 9 huwezi kuipata hapa Tanzania. Lazima uchukue ya jeshi Kenya kwenye vurugu, kwenye maandamano.
Kwa maana hiyo Harmonize alilipwa vibaya na ndio maana show yake imekuwa vile.
Mimi sijui kama alilipwa vibaya, kama alikubali ni vizuri. Kama yeye alikubali kulipwa kilichokilipwa ni kizuri kwake. Umeelewa vizuri, lakini nahisi malipo ya Diamond Platnumz aliyoyakataa yalivyokonvertiwa Yanga yalilipwa wasanii wengi. Ndio maana tamasha lilikuwa refu. Baada zile hela za Diamond walizisplit.
Show ya Rayvanny, kuingia kwa Rayvanny vipi?
Rayvanny ameingia vizuri sana. Ameingia vizuri na madumu yake. Sema na yeye alikosea sehemu moja tu. Sehemu alipokuwa anakwenda alienda upande ambao sio. Yaani yale madumu yale yalitakiwa apite nayo jukwaa kuu, kwa sababu unajua performance yote inaelekea jukwaa kuu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo yale madumu yalitakiwa aende nayo jukwaa kuu, afu ndo aende nayo kwa mashabiki. Amuoneshe Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba bana, niko hapa mtoto wako na madumu. Kwa kulikuwa na vitu ambavyo ni vidogo vidogo, lakini kwa Rayvanny alijitahidi kuiokoa show.
Okay. Kuna neno ambalo Harmonize huwa analizungumza na jana alizungumza kwenye show kabla anapoanza kuimba lile bomba hivyo. Kidizani kama nimeona limezua mjadala sana.
Bombo Clat ni maneno ya Kijamaika, ni kama mtu analalamika, yani ni kama si nisemaje, yani ni bombo clat ni kama mtu anasema shabash, yani kama vile you know that so imekaa hivi, lakini mwisho wa siku tamasha limefana na limekwisha. Show ya jana mtu alifanya show nzuri kabisa. Marioo alifanya vizuri, Billnass aliua sana, Christian Bella alifanya vizuri sana, Harmonize alichemka.
Alichemka wapi?
Nadhani hakuwa na communication nzuri kwanza na DJ wake, hakuwa na communication nzuri na watu ambao anamewashirikisha kwenye jukwaa moja. Kwa kuna muda alikuwa anamwambia Seven ili apige ngoma, alikuwa anataka airudiwe ile ngoma ya Yanga. Seven anapiga tabulele, wewe Seven kata mara mbili mara tatu. Sasa ile inakuonyesha kama haukuwa organized vizuri. Lakini second, niliona kama communication yake kati ya yeye na wasanii, Rayvanny anazungumza hivi anazungumza hivi, yani kama wanapishana. So ile inakutoa kwenye mchezo kama ni msanii mkubwa kama Harmonize. Yes.
Na watu walitegemea ataingia kwa design ya tofauti tofauti ya vile ambavyo ameingia kama mchezaji.
Ameingia nomo kabisa, kaingia ni kama tu Dulla Makabila. Yaani uingiaji wa Harmonize na Dulla Makabila utofauti ulikuwa kidogo tu. Harmonize alikuwa na madensa wengi.